Ni mwema sana kuliko akina Petro huyo. Asikosolewe. Mwema sana kuliko akina Petro huyo. Tusitishane. Wengine kuto kuongea makosa kama hivi ndo dhambi. Damu ya mtu huyo itatakwa mikononi mwangu. Mimi kuto kuongea makosa ya huyo Mungu wako wewe, mimi ndo dhambi. Mimi kwangu ndo dhambi. Kwani utanihukumu wewe? Wewe una uwezo wa kuniua mwili. Unaweza ukaniua mwili huu, ukanitia jela mwili huu, lakini roho huna cha kufanya nayo. Huyo Mungu wako wewe ni mkuu kuliko Mungu, kuliko akina Petro. Akina Petro alionywa. Nikusomee maandiko Galatia 2 hapa. Galatia 2 mstari wa ngapi? Mstari wa 11 mpaka 14. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, na alishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa kila pamoja na watu wa mataifa, lakini walipokuja wao akarudi nyuma, akajitenga huko akiogopa waliotahiriwa. Na huku na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, na alimwambia Kefa mbele ya wote. Nimeanza kupotea leo, Mbarikiwa kaanza kupotea leo, hatari zimeanza kumkuta leo. Si ulimbukeni tu wa kishimu cha tachi umekipata jana, umekipata juzi. Nilikuwa napenda nyimbo zako, sasa nafuta. Unamkomoa nani ukifuta? Unamkomoa nani? Unaweza ukambadilisha nani kwa kufuta nyimbo? Unamkomoa nani? Tukuyu kule Ndembera ndo nimetoka. Uliza, nani alikuwa ananigeuza mimi kirahisi? Na nani alikuwa ananigeuza katika jambo jema nalolijua? Nani alikuwa anageuza kirahisi? Je, unitishie mimi leo? Nimeanza kupotea leo. Tangu 2001 watu wanasema nimepotea. 2002, 2003 unaanza kupotea. 2004 unaanza kupotea. 2005 unaanza kupotea. 2007 nikahama dini ya PCG. Kwa sababu alianza kuhubiri michango sadaka, michango sadaka, michango sadaka na roho za utambuzi tu. Umepotea, unakufa, unaangamia. Unabii wa kila namna, amezini kaanguka, kaoa, amezini kaanguka, unabii wa kila namna ulitabiri, amepotea, afiki mbali, anakufa, anaangamia. Nimo tu. 2009 na 10 nikaanza kuhubiri redioni. Ameanza kupotea, sio kama alivyokuwa naimba. Efeso Quartet imetoa albamu ya kwanza mwaka 2003. Efeso Quartet. Ngeni mmoja wa gari moshi, Gubatili Nguwe sita mwana. Ameanza kupotea, sio kama alivyokuwa 2003, ameanza kupotea, ameanza kupotea. 2004, 2011, 12 ameanza kupotea, ameanza kupotea. Unanunua kiredio, kila aliyekuwa anarudia ananunua kiredio, anaanza kusikiza, kaanza kupotea. Sasa hivi mnaonunua visimu, kaanza kupotea. Limbukeni tu wewe, umenunua kisimu juzi, kaanza kupotea. Ulikuwa vizuri lini? Si ukuwa na kisimu. Kuna injili na ubiri ni ngeni hapa. Kuna maneno naongea ni mageni hapa. Ya haleluya, mtu wa Mungu. Ati ni afadhali kumkosoa shetani kuliko kumkosoa mhubiri huyu au kukosoa wanafaraga. Ati ni hatari zaidi, ni hatari sana kumkosoa mhubiri huyu au kuwakosoa wanafaraga kuliko kumkosoa shetani. Ati mhubiri huyu ndiye Mungu mwenyewe, yeye hakoseagi na hakuna anachokosea. Mhubiri huyu ndiye Mungu mwenyewe, eti hakuna anachokosea. Nitakwambia pengine upitie tu mwenyewe kwenye comments mbalimbali za clip ile kwamba kwa sasa hakuna mhubiri yoyote anayehubiri Injili.
Sehemu kubwa ya ambao kwa vyovyote vile ni wafuasi wake wamesema wahubiri wote ungesema kwamba wanakosea isipokuwa huyu. Utaona comment nyingi mle zinashangaa, hata huyu umemweka, hata huyu umemweka. Unajiuliza, huyu ni Mungu hakosei? Huyu ni Mungu hakosei? Yaani yeye katika yote anayofanya yuko perfect. Huyu ni Mungu. Na kuna kiburi cha hao ambao wanamtetea. Nikujulisha hicho kiburi kinatokana na nini? Inasadikika wanajihisi wao ni hatari kuliko shetani. Yaani wao ukitaka uwe salama wasifie tu, ama usiongee chochote juu ya imani yao, mwenendo wao. Wao hawahitaji hata kukujibu kwamba kulingana na hili ulilosema hivi ni ukweli au ni uongo. Wao ni kitisho moja kwa moja. Huyo mwache, huyo huyo mwache, usimguse huyo, huyo huyo ndo maana usajiliwi, huyo ndo maana serikali inakuchukulia hatua, huyo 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 mwache huyo. Nina vita naye au huu ndio upendo? Mbona nimejaribu kuonyesha maandiko yanayoonyesha walioonya, waliokaripia, waliofundisha, waliomshauri mwingine kwa sura kama hii ndio waliokuwa na upendo. Mbona mimi nafanya kwa upendo wa Biblia unavyomaanisha? Huyo mwache, huyo mwache. Serikali, kwa nini mnanyamaza? Ngoja nikwambie kwa nini mna kiburi. Kwa nini mnajiona ni hatari kuliko shetani? Kwa nini mnajiona nyie ni untouchable? Yaani nyie sio watu wa kuguswa, sio kwa sababu mlichoshika ni cha kweli, bali kwa sababu mnajua sistimu nzima za ulimwengu nyie mumo humo ndani, au ndio mlio na nafasi humo ndani ya system. Yaani mnachojua kwamba mawaziri wako ndani ni wafuasi wa mnachokifanya, ni wafuasi. Kwa sababu mimi nilikuweko huko kwenye hizo dini, mimi nimetokea kwenye hizo dini. Hizo dini wote tulikuwa faraga. Hata kama leo uende kuzini, kesho akija mhubiri wa faraga ambaye unamtaka nawe Bwana asifiwe. Kesho kutwa nenda kalewe, kesho kutwa kafanye chochote kibaya, akija mhubiri unayemtaka akiwemo huyu mkufunzi mkuu, tuko tunashika mapepo, tunamsaidia kushika mapepo, tunakemea mapepo na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo kila walio kwenye hizi dini za aina fulani, za aina moja, hasiutaje tu, usimtaje. Kwani mimi niko kugombana, niko kusahihisha mambo? Kwani naogopa kutaja mtu mimi? Naogopa kutaja kitu? Mimi naogopa kutaja watu? Mimi naogopa kutaja dini? Mimi naogopa kutaja jumuiya fulani? Mimi siogopi, ila sitajagi kama kupambana, kushambuliana. Mimi nataja kuleta tija, nikijua kwamba nikikutaja italeta tija na kutaja. Nikijua kwamba kuto kukutaja moja kwa moja italeta tija, sikutaji, kwa sababu nipo kujenga. Hizi dini mimi ndo nilikotoka. Zote, wote, zote hizi dini 4 5 za aina moja hizi. Au nikutaje Roma, Lutherani, Moraviani, Baptisti, Anglikana na wengine wanaojiita Pentekosti, wote sasa hivi ni faraga faraga. Yani ule upentekosti ambao wenyewe hauzuii mtu kutenda maovu, ila utakufundisha kuwa na roho ya utambuzi inayoitwa Roho Mtakatifu. Unajifunza kuota ndoto na tafsiri za ndoto wakati bado unaendelea kuwa mzinzi, bado unaendelea kutoa rushwa, bado unaendelea kuwa na roho mbaya. Kwa hiyo ujue mwenye dhambi, mtu mwenye vizambi vizambi, nakuta mtu anakwambia mimi amenisaidia sana, unakiangalia ni kimaraya totally kilivyovaa, Kilivyonyoa kimeweka tundevu hapo, tafikiri kimbuzi, twingine tukaa hapo tafikiri kimbuzi, kingine kimepaka kama ni kimwanamke, kimepaka nyusi, kimeweka kope, kimeweka vilasta, kimevaa kisuruali, kimebana. Sema yani huyu usimguse, amenisaidia mimi, ni zao la mkufunzi huyu, ni zao la, unasema ni zao hivyo, kwa sababu ni kweli kakusaidia kukutoa kwenye asili yako. Asili yako ulizaliwa ukiwa kamili, uliumbwa ukiwa kamili, nywele ulizoumbwa nazo zilikuwa kamili, vile Mungu alivyokuunda ulikuwa kamili. Leo hii kakusaidia mpaka unavaa na kisuruali kimebana matako, tusimguse, wewe ni zao lake. Hapana, wewe ni zao la Mungu, tutakuongelea ulivyokuwa. Hata kama kuna mtu kakwambia hivyo ulivyo ni sawa, sasa anza kujua Roho Mtakatifu, roho ya utambuzi, roho ya utambuzi, kwa sababu mwenye dhambi siku zote hupenda utambuzi, na sasa hivi utambuzi umekuja makanisani. Eti usimguse, usimguse. Roho ametufundisha Roho Mtakatifu ulitakiwa ujue, unaweza ukapokea. Anasema mkinipenda mtazitii amri zangu. Roho ndipo nitawapa kipawa cha yule Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuja kwa watakatifu. Ilitakiwa ujipime kama ni mtakatifu, ndipo ujue unaweza ukapokea Roho Mtakatifu au unaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni utakatifu. Sasa hivi mnafundishwa karama za rohoni, kuota ndoto usiku zinasaidia tu kuleta migongano kwenye jamii na kujua wafanyakazi wa ndani kuwa ni wachawi. Mama mkwe kama umtaki lazima wote ndoto ni mchawi. Mawifi kama wataki lazima wote ndoto ni wachawi. Mashemeji kama wataki lazima wote ndoto ni wachawi. Hayo ndio mnayotaka kwa sababu mnataka uganga. Sasa nataka nikujulishe kiburi. Kwa nini mna kiburi? Kwa nini mnaamini ni untouchable? Yani ni watu msiotakiwa kugusika kwa yoyote mnayofanya. Mnachojua kama ni maaskari ni wafuasi. Hayo mengine watakayokuwa nafanya huko waache waupige mwingi, ni wafuasi wenu, kwa wanaweza kuwasaidia kumtreat Mbarikiwa. Kama ni usalama wa taifa, mnajua ni wafuasi wenu, wamo umo umo, ndo wanaokuwemo humo viwanjani humo, kwa wanaweza kumtreat Mbarikiwa. Kama ni mawaziri wako umo umo, wako umo umo katika hizo dini hizo taja kwa sehemu kubwa, wako umo umo, kwa hiyo wanaweza kumtreat Mbarikiwa. Kwa hiyo ndio maana kiburi tu. Mbarikiwa naambia jibu haya ninayosema haya sio sawa, 1 2 3, hatuna haja hata kujibu. Wewe umechanganyikiwa, wewe una msisimko, wewe ni wa kukurupuka, wewe ni nini? Serikali kwa nini mnanyamaza? Nataka nikwambie hivi, mtu mzima atishiwi nyao. Mtu mzima atishiwi nyao, na kuhakikishia na kuhakikishia niye sio hatari kuliko shetani, sio hatari, sio hatari kuliko shetani. Na mkufunzi wenu huyo siye Mungu, sio Mungu, sio Mungu hata asikosee, sio Mungu, sio Mungu hata asionywe, hata asikaripiwe, hata asifundishwe, hata asielekezwe, sio Mungu. Mtu mzima atishiwi nyao, mumewazima wote wahubiri. Mimi ninaingia gerezani, ninauawa, ninapotezwa nikiwa nimebaki kwenye msimamo huru, ila ninyi si hatari kuliko shetani. Kuna hoja ambazo nimewatolea mara kadhaa. Jibuni hoja hizi, hamtaki hata kujibu. Hamtaki hata kujibu. Na komenti kwa kiburi sana. Komenti zenu ili zichochee serikali ione, zichochee, zichochee. Mna comment kwa kiburi sana, kwa kiburi sana. Jibu hoja hizi za makosa na madhaifu haya. Hataki hata kujibu. Tuweze hata kujibu. Hata wahubiri hao hawakujibu kwa sababu wanaogopa kujishusha hadhi zao. Nani ajibu? Unataka mpaka ningekuwa na kuwekea jumbe zao, nikuwekee jumbe zao wanazotuma. Nani ajibu? Nani ajibu? Nani ajibu? Mimi sipo kupambana na mtu. Na hii inaongea ikiwezekana wawanyamazishe. Wawanyamazishe kwa kujibu. Na kujibu kunijibu mimi wananijibu. Sikuonyeshi ujumbe wao, sikuonyeshi kunjibu wananijibu. Wasifanae na Wasije wakadharisha hawakujibu. Ko mimi dhaifu sana, dhaifu sana kuliko hao. Dhaifu sana. Okay, kwa taarifa yako wananijibu. Wao wanajibu. Wapo wanaonipa big up. Wapo wanaosema go ahead, ningekuonyesha simu sasa hivi hapa. Wapo wanaosema piga tu, tutachukua hatua. Piga tu, nyosha tu. Wapo katika hao nao wataja. Nisingeendelea nyie, ningekuwa napiga upepo. Nisingeendelea. Mungesha ninyosha kitambo. Sasa hivi sishikiki kirahisi, sichukuliwa hatua mbaya kirahisi. Ni kwa sababu ninayofanya ni utu, ni haki, ni wema, ni ubinadamu, ni uchamungu. Wengi tu baba au mnaita miungu hao wanatuma ujumbe chungu nzima. Sema hapana, tutanyoka, tutabadilika tu, Mbarikiwa. Tutabadilika, haya tutaacha, haya tutafanya hivi. Wakati mwingine wakijisahau na starehe narudi tena, rekebisheni hili, bado hamjarekebisha. Sasa niseme hoja mbili tatu ambazo ningetamani muzijibu hoja mbili tatu. Kuna hoja ya ubatizo. Kwanza nianze na hii moja hii. Nianze na hii. Kwa nini unahubiri kinyume cha wahubiri wengine? Kwa nini unawakosoa wahubiri wengine? Kwa nini unawakosoa watu wa Mungu walio ndani ya kanisa badala ya kuwahubiri wenye dhambi? Nimeshawaonya kuwa mhubiri akukondoi kwamba ni mwenye dhambi, moja. Lakini mbili, ukiwa tayari ni kama umeokoka, wewe ndio unayetakiwa tuanze na wewe kukuonya sana na kukusafisha sana, kwa sababu baada ya kukusafisha sana wewe, walio nje wataingia wenyewe bila hata kuambiwa. Kuhubiri ni kuongea kinyume cha desturi na utaratibu mwingine, ndio kuhubiri. Kuhubiri ni kuongea kinyume cha utaratibu na desturi zilizozoeleka, kukuambia hivi mlikuwa mnafanya hivi ni makosa, usahihi ni 1 2 3. Na mwingine akihubiri akiona sio sawa, anainuka, hili sio sawa, usawa ni 1 2 3. Kusomea maandiko, ingawa kwa wengine hata huko hawatafika kwenye maandiko, hawafiki. Hao tu nyamaza, nyamaza, kiburi tu cha kwamba mawaziri wako humo, usalama wa taifa wako humo, askari wako humo, watamtreat tu, watamnyamazisha tu. Ngoja tuandike tu comment nyingi, watamnyamaza. Nani wako mnyamazisha nyie? Mbona mimi nawaambia, mimi mnanifananisha na nani? Mnafananisha nani aliwahi kuwepo ambaye yupo duniani sasa? Mungetafuta watu ambao waliwahi kuwepo, sio hao waliopo sasa. Mimi huwezi ukanyamazisha, nafahamu. Mimi kijana mmoja anaitwa Kasupa hapa Mbeya, ni mwinjilisti wa dini moja inaitwa AGT. Na nisikia mtu mmoja, acha nisimtaje, aisema Mbarikiwa wangemwacha kwa sababu mpaka watakapokata kichwa watakiweka pale, bado kichwa kile kitaongea. Mimi muniache, mimi fuatilieni tu ninayoongea. Niko wewe njoo. Hili jambo ni kosa kulingana na Biblia eneo 1 2. Usinitishe. Usinitishe mimi, usinitishe. Usinitishe brother. Usinitishe nye vikaba kahaba tu nye. Umevaa kikabu, ukiingia Facebook una makundi ya kikaba, una tabia za kikaba, una maisha ya kikaba. Nyoa yako, vaa yako, makundi yako, marafiki wako, vyote ni vihuni tu. Mwache baba yetu. Sisi ni zao la baba yetu, ndo amekufanya uwe kahaba hivyo. Hayo ndo ninayokosoa. Huko sio kuwa mchungaji, sio kuwa mhubiri, sio kuwa mwalimu, sio kuwa mwinjilisti. Kuwa mwinjilisti ni kutoa uovu na hali za uovu na picha ya uovu juu ya mwili wa mtu, ndani ya moyo wa mtu. Msinitishe ninachowaambia, msinitishe. Hamtaki ya maandiko ninayosoma, usinitishe sasa. Usijaribu kunitisha. Mtu mzima atishwi nyao. Mimi mumezima wahubiri wote. Mimi hamunizimi mpaka siku ya mwisho naingia kaburini. Hamunizimi. Hamunizimi, na mtajua ni kwa ajili ya hayo nipo duniani. Hamtaki kusoma Biblia. Nasema serikali, mara ukosoe serikali. Serikali ni mijusi. Serikali ni kuku.
Serikali ni mizimu? Serikali ni mapepo? Serikali ni watu, ukiwemo wewe ni serikali. Mimi nakosoa kila mwanadamu anayekosea kwa njia yoyote. Kukosea kunaleta madhara kwa anayekosea na kwa watu wengine nao wakosea. Nakosoa kila mtu na nitakosoa kila mtu unayefanya makosa. Sikia hii. Sikia, hatusomi Biblia, hatusomi. Acha tu, acha. Serikali haisomagi Biblia. Serikali haisomagi. Kwa nini hapa kwa Biblia? Kama sheria ziko juu ya Biblia, kwa nini Biblia wanainua juu hivi? Wanaapa kwa Biblia kwa wale ambao wanaitwa Wakristo. Kwa nini wanaapa kwa Biblia? Ni tafsiri. Biblia iko juu ya sheria zote na katiba zote. Hawasomi, ni kiburi tu. Hawaheshimu, ni kiburi tu. Katika siku nitakazoishi wataisoma na watajua. Usihubiri makosa ya mtu. Nitahubiri nini? Biblia yote ipopote utakapofunua, fumba macho, funua, inaongelea makosa. Kuna mtu anaongelea makosa ya mwingine. Nikusomee katika Matendo ya Mitume hapa. Kuhubiri ni kuongea kinyume cha tamaduni, desturi, taratibu, namna nyingine ambayo watu wanaendelea nayo. Haya, nikusomee. Utasoma tu. Jibu haya. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 22. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, na aliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Niliona, sio nilioteshwa na ndoto, sio niliambiwa na Roho Mtakatifu. Niliona mmeandika kwa Mungu asiyejulikana. Mimi nawahubiria Mungu anayejulikana. Niliona nyie niliona mnavyoabudu, naamua kuambia kinyume cha mnavyoabudu. Haya, twende Matendo hiyo 16 mstari wa 16, msome yote tu, point iko 21, msome 16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta aliyowapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Pepo wa uaguzi, ila usikie aliyoongea. Pepo ni wa uaguzi, ila usikie aliyoongea. Ana pepo wa uaguzi, ila usikie aliyoongea. Alafu anyamaziwe tu, anyamaziwe tu. Ana pepo wa uaguzi, ila sikia aliyoongea. Sikia aliyoongea. Soma Biblia yako hapa, Matendo 16 mstari wa 16. Sasa niko 17. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiri njia ya wokovu. Huyu pepo kaongea jambo baya hapa. Kaongea jambo baya. Hivi pepo akiwa pepo, hata akiongea jema huwezi ukamkemea. Swala la ni pepo au sio pepo, pamoja na kuongea zuri, ana kusudi gani ndani? Watu wanakuja kuwaje? Wanaacha uovu au wanaendelea na uovu? Pepo sio tu maneno mabaya, sio tu kusema Yesu si Bwana. Yesu au mkiri Yesu kwa maneno ya kwa maneno, kwa matendo yako. Haya, swali tu langu la msingi, huyu pepo kaongea jambo baya hapa? Huyu pepo kaongea jambo baya hapa? Kaongea jambo baya hapa? Kaongea jambo baya? Anahubiri, hawa akina Paulo wanahubiri njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo mchafu na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Aliongea jambo baya hapa pepo huyu? Aliongea jambo baya hapa? Kwa hiyo kumkosoa mkufunzi wenu, mkufunzi wa wakufunzi, Mungu wenu huyo ni Mungu kwenu nyie, sio Mungu kwa kila mtu. Sio Mungu hata kwangu. Huyo ni mwanadamu wa kawaida kabisa, na nimeshaongea mara kadhaa. Kwa sababu ya namna yake hiyo, amekuwa ni moja kati ya watu Waliopunguza thamani ya Injili na uzito wa Injili katika nchi ya Tanzania na duniani, kwa sababu ya vitu ambavyo anaviruka, haviongelei kwa kuogopa kuto kukusanya umati mkubwa wa watu. Umekwisha kupata thawabu yako. Haya, tuendelee hapa, tuendelee. Mstari wa 19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi wakisema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Kuhubiri ni kutangaza desturi nyingine, utaratibu mwingine, mazoea mengine, maisha mengine. Ndo kuhubiri. Unamkuta mtu na utaratibu wake na namna yake ya kuishi, unajaribu kumuonyesha utaratibu mwingine kwa kukosoa utaratibu huo anaoendelea nao na kumuonyesha kwamba kuna utaratibu mwingine ni bora kuliko huo. Ndo kuhubiri. Ubirigi ya kwako, ya kwangu nimeyatoa wapi? Mimi nahubiri yaliyo kwenye maisha ya watu, kuwajulisha kwamba hili si jema, ila hili ndo jema, lina faida 1 2 3. Hili pamoja na uzuri huu, lakini lina hasara 1 2 3. Hili pamoja na ubaya huu na ukakasi huu lina faida 1 2 3. Mimi kwangu ndo kuhubiri. Na hii Biblia yote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo ndo kuhubiri. Nije jambo la pili. Ubatizo. Yesu alisema akija atabatiza kwa Roho Mtakatifu, sio kwa maji. Alivyokuja ubatizo ulikoma. Yeye mwenyewe alienda kubatizwa. Yeye mwenyewe alienda kufanyaje? Alikubatiza. Kijana mmoja akasema, Paulo anasema mimi sikubatiza watu, ila tu wale wa nyumbani mwa fulani na wa fulani, sikubatiza watu. Tayari si wa nyumbani wa fulani aliwabatiza. Alafu usipobatiza ni tafsiri ya kwamba alikataza kubatiza. Tafsiri ya kwamba alikataza kubatiza. Yesu alipokuja ubatizo ulikoma. Yeye alibatizwa ili kutimiza haki yote. Alipokuja alikataza ubatizo. Ngoja nikusomee andiko hili. Nikusomee andiko hili. Andiko hili katika Yohana 3. Yohana 3 mstari wa 23 kwa ajili ya haraka. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele. Yesu yupo hapo, hayo utaelewa tu. Na watu wakamwendea wakabatizwa. Yesu yupo, amekuja, ameshambatiza. Twende 24. Maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani. Basi palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana na Myahudi mmoja. Wakamwenda wakamwambia Yohana, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye uliyemshuhudia, tazama huyo anabatiza na watu wote wanamwendea. Anabatiza na watu wote wanamwendea. Sikia, sikia, wakamwendea Yohana 26, wakamwendea akamwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye uliyemshuhudia, tazama huyo anabatiza na watu wote wanamwendea. Watu wote wanamwendea. Anabatiza kule. Lipo andiko linasema sio yeye aliyekuwa anabatiza moja kwa moja, ila wanafunzi wake. Haya, tuchukue hili. Yeye mwenyewe anabatiza kule na watu wengi wanamwendea. Hapa alikuwa anabatiza kwa moto hapa. Hata mjui kubatiza kwa moto ni nini? Hata mjui kubatiza kwa roho ni nini? Na siongelei hapa. Nataka tu nikujulishe. Ubatizo ulikoma baada ya Yesu kuja kuzamisha kwenye maji, ulikoma. Anabatiza hapa kwenye maji tele na Yesu bado yupo. Umekoma. Haya, tuje Matendo ya Mitume. Yesu ameshanyakuliwa. Matendo 8. Matendo 8 kwa ajili ya muda, kwa sababu hata iweje utasoma. Wakawa Matendo 8:36, wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachozuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru gari isimame.
Wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyanyua Filipo yule towashi asimuone tena. Ubatizo wa moto ulikuja, ulianza lini? Ulianza baada ya nyie kujichanganya na vimini na visuruali vya kikaba, wanawake vijana, visuruali vimebana makalio, vindevu mmeweka utafikiri vimbuzi. Ndo ulianza ubatizo wa moto, ndo mmebatiza ubatizo wa moto hivyo. Mimi sikubatiza, ila wale wa nyumbani. Haya, mkufunzi wenu kabatiza wangapi? Kawazamisha kwenye maji wangapi? Si ni mkuu kuliko akina Paulo, ni mkuu. Ni mkuu kuliko akina Yesu, ni mkuu kuliko akina Yohana Mbatizaji, ni mkuu sana huyo, ni Mungu huyo. Nyie watu mnawaponza hao, mnawasifia uongo. Kosoa wote, mbarikiwa. Usimkosoe huyu na huyu naye unamkosoa na huyu. Hakuna mwanadamu siyemkosoa. Nilimkosoa mimi, nimekosoa mtu wa kila namna. Nilimkosoa Kakobe wa kumtaja. Nani katika wahubiri aliyejaribu kutengeneza kanisa takatifu Tanzania? Usimuingize Kakobe. Nani katika wahubiri aliyejaribu kutengeneza kanisa takatifu, aliyejaribu kuishi utakatifu, kuhubiri utakatifu, kupambania utakatifu katika historia ya wanadamu waliowahi kuishi katika nchi ya Tanzania? Usimuingize Kakobe. Kakobe nimemkemea mara kadhaa kwa kumtaja jina na kusema ulistahili makofi. Alijaribu kujibu wakati fulani, nikaluka tena nikaongea, akakaa kimya njui. Alipokengeuka ya corona corona. Huyu wa kwenu huyu. Huyu asitajwe huyu, asikosolewe huyu, hana baya lolote huyu. Huyu nachoringia ni kwa sababu mko kwenye sistimu zote na nawafundisha roho ya utambuzi, naita Roho Mtakatifu anafundisha kupokea kwa udongo, si kwa maji. Kwa nini kupokea baraka? Kupokea kwa ufundi ambao kila mtu unaelewa, ufundi usiotoa uovu, unakuacha unasubiri baraka, na ukiwa na roho ya utambuzi wa kujua wafanyakazi wa ndani ni wachawi, mama wako wachawi, mawifi wachawi, mashemeji wachawi, majirani wachawi. Roho ya utambuzi, huyo ndo asikosolewe. Kimkosoa huyu, serikali kwa nini huyo amfungi? Serikali kwa nini huyo amfungi? Watafunga mara ngapi? Watafunga, nikitoka utanikuta hivi hivi, nikiwa jela itakuwa hivi hivi, nikiuawa kaburi langu litahubiri haya haya. Si mujibu, mungekuwa mnajibu hizi hoja, mnajibu. Tunajaribu kuweka wazi vitu hivi, wewe unaruka tu na ukali. Mtawavuruga kama Mungu alivyowavurugia waliokuwa wanajenga mnara wa Babeli. Huo ni mnara wa Babeli mnaojenga. Nitawavuruga. Oho. Hiyo ni kinyume cha katiba na sheria. Hakuna katiba na sheria inayokataza mtu kumwambia mtu mwingine hilo jambo ni kosa, hilo jambo ni baya. Hakuna hiyo katiba. Tunga tafsiri unavyotaka. Hakuna katiba wala sheria inayokataza kumwambia mtu mwingine jambo hili ni baya au ni kosa. Tafsirini mnavyotaka, chukueni hatua mnayotaka. Mimi kwangu huo ndo ubinadamu, kwangu hiyo ndo Injili, kwangu hiyo ndo neno la Mungu. Simuogopi mtu brother, siogopi mtu. Nina taarifa nyingi za nini kilitakiwa kinikute lini, hakikunikuta kwa sababu gani, na ninajua hakijaahirishwa moja kwa moja, chaweza kunikuta wakati wowote. Sijapinda, sijageuka, sijabadilika. Pengine wengine unasubiri mpaka ije linikute la ndio utasema hapa kakutwa na ba. Ninafahamu mipango yote iliyopangwa ilishindikania wapi.
Kifo cha mwanangu namna ile alivyoondoka ilikuwa ni moja ya ukuta mzito ambao Mungu aliweka na hofu kubwa aliyoweka ndani aliyekusudia, waliokusudia mambo 1, 2, 3, 4, 5. Usinitishe. Usinitishe na tusitishane. We sio Mungu, wala huyo mkufunzi wenu sio Mungu. Ni mmoja kati ya watu walioharibu maana ya Injili na thamani ya Injili na uzito wa Injili kwa sababu ya shauku ya kusikilizwa na watu wengi. Mnasema kukosoa ni kuhukumu, yani kuongea kosa la mtu ni kuhukumu, na hata hujui Biblia imesharuhusu mpaka kuwahukumu au kuwapa adhabu watu walio ndani. Watu walio ndani ya kanisa imeruhusu Biblia kuwapa adhabu, kuwahukumu. Nitumie lugha hiyo hiyo, kuhukumu, neno hilo hilo kuhukumu, andiko hilo hilo kuhukumu, ulione lilivyoandikwa. Ukitaka kujibu ungejibu kwa kutoa andiko, msihukumu msije mkahukumiwa. Usitoe adhabu kwa wenye dhambi kule barabarani. Adhabu, kuhukumu, hukumu, judgment, hukumu ni adhabu, sio kukosoa. Biblia yote inakosoa makosa ya wahubiri, inakosoa makosa ya walokole, ya mafarisayo, ya masadukayo, ya waandishi, ya wakuu wa makuhani, ya manabii. Kwa hiyo hao wanaowasikiza viwanjani ndio jeuri yenu. Najua maskari tunaambia tu shika huyo. Usalama wa taifa shika huyo. Waziri, mbona mmekaa kimya? Huyu shika huyo. Rais, waziri mkuu shika huyo. Niko wapi? Nimejificha. Mimi sina nchi naweza kwenda. Nishavuruga kwenye vikorona, nishaambia korona ni mpinga Kristo. Kila nchi lishanichukulia ni mtu fulani adui wa ulimwengu. Siwezi, sina nchi naweza kukimbia. Mimi niko Mbeya. Unayetaka kunishika shika. Kwangu huku ndo kuhubiri, kusoma maandiko na kuonyesha makosa ya watu kwa reference za maandiko ndo kuhubiri, kuonyesha kuhukumu. Wakorinto wa kwanza sura 5 mstari wa 12. Maana yahusu nini kuwahukumu wale walio nje? Ninyi hamuwahukumu hao walio ndani? Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Hukumu ni adhabu. Aliyeko ndani ya kanisa anatakiwa adhabu, anatakiwa adhabu. Kwa nini mwahukumu walio nje? Wahukumuni walio ndani. Huyu anayesema Bwana asifiwe, Bwana anayeonekana kondoo pamoja nasi, huyu lazima tumpe adhabu. Sasa mkurugenzi na mkufunzi mkuu wenu sijampa adhabu yoyote, naongea tu makosa yake. Usimguse huyu, ni mtakatifu sana huyu, ni mkamilifu sana huyu, huyu ni Mungu kuliko miungu. Kwenda zako, kwenda zako. Mungu gani huyo? Mungu wenu nyie, sio Mungu wa kila mtu. Mungu hulitazama neno lake akalitimiza. Mungu huheshimu neno lake hili, huliheshimu hili, huheshimu hili, hutembea katika neno hili. Usimkosoe huyu. Nani huyo? Some maandiko kadhaa hapa. Some maandiko kadhaa hapa. Some maandiko kadhaa hapa. Kwa nini uhubiri makosa ya wahubiri? Kwa nini uhubiri makosa ya wahubiri? Kwa nini uhubiri unakosoa wahubiri tu? Unakosoa neno la Mungu linataka uanze na wahubiri. Najichosha naongea haya. Bado utaluka na mikomenti ya matusi tu ya kipumbavu pumbavu. Najua unaweza ukanizima. Naweza mkachocheana huko. Mkachocheana mkamchukulia Mbarikiwa hatua. Ati? Hatua. Leo Jumatatu Kesho naenda mahakamani Jumanne kwa kesi ya kuacha dhambi, kuacha bangi, kuacha Pombe, kuacha umalaya na kuhamasisha watu kufanya kazi kwa bidii na kutenda mema. Unashtakiwa kwa hilo, na sitarajii kushinda. Najua vifungo na dhiki vyaningoja. Kaongeze nyingine, kaongeze nyingine. Mathayo 10 mstari wa ngapi? Mstari wa 6. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mstari wa 5 anasema hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hakuna mtu Mungu alipotuma kwa mara ya kwanza mtumishi wake hakudili na watu wa nje. Soma Yeremia, soma Elia, soma Isaya, soma Yesu alipokuja, soma mitume walipoanza kazi. Hawakuanza kwanza na watu walio nje, walianza kwanza na watu walio ndani. Hujanituma wewe, hujanituma wewe. Kawahubiri walevi kule, hata huyo mlevi, wewe hujaona mijitu inachoma dawa za kulevya ndipo inaenda kuimba, ndipo inaenda kuhubiri. Hujaona? Hata huyo mlevi, ulevi wake ni haya tunayokosoa na kusema tatizo ni 1, 2, 3. Nakuja na vitisho vitisho tu. Wakumtisha nani? Mimi hapa. Yesu kote, soma Biblia yote, anakosoa Mafarisayo, anakosoa kuwa makuhani, anakosoa Masadukayo, anakosoa waandishi, anakosoa. Soma Biblia, ni Injili zote za Yesu, anakosoa wahubiri waliomtangulia. Anasema wewe hata miaka 50 hujapata umemwona Ibrahim. Sema Ibrahim angalikwako mimi nalikuwako. Soma hao anaobishana nao hapo, anaowakemea hapo. Anasema ole wenu, Mathayo 23. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wa hao waliowaua manabii. Ole wenu viongozi vipofu ninyi msemao mtu anayeapa kwa nini? Ole wenu, ole wenu. Mathayo 23 kuanzia 13 ni ole wenu, ukienda 14 ole wenu waandishi na Mafarisayo, vipofu wa vipofu. Ole wenu, ole wenu, ole wenu. Mwisho mstari wa 37 anasema, Yerusalemu, Yerusalemu, wawae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Wametumwa wapi? Wametumwa kwa mataifa, wametumwa kwako. Mimi nimetumwa kwa hao wanaohangaisha maviwanjani na makanisani, wakiwapa mafuta, wakiwapa maji, wakiwafundisha utambuzi, wakati ni mna madhambi chungu nzima. Acha tu madhambi, hivyo vitu vyote vitaenda sawa. Nimetumwa kwa ajili ya hao. Ningewasafisha hawa wa nje, wangejisafisha wenyewe. Mimi nina kanisa hapa nilipo. Nimesafisha watoto walioko ndani. Watu wanatoka Tabora, wanatoka Ileje, wanatoka South Africa, wanatoka Marekani, wanatoka Zambia, wanatoka Australia, wanatoka wapi? Mmoja mmoja, msingenitinga na mipango yenu michafu, ningekuwa mmoja kati ya mhubiri anayesababisha wageni wengi zaidi kuja Tanzania kufuata haki na watu walivyo safi. Wapo watu wanatoka hapa walevi, vibaka, wavuta madawa ya kulevya, wanasema tafadhali mkienda kanisa lile mtakuwa kama wale. Tukisafisha ndani, watu wanaokuja kutoka nje wanakuja wenyewe, hamuitumii hata nguvu kubwa kuwaleta. Sasa mumenitinga na misheria yenu na mipango yenu. Kalakata, kalakata. Sikia, nilitumwa kwenu, nilitumwa kwenu. Angalieni, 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 nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Mathayo 23. Mtatimiza hayo mnayotaka kunifunga, mtatimiza.
Kuniondoa tatimiza mpaka leo nipo. Kwa waliopanga panga mlisha wapi? Takapoamua tena I'm here. Lakini saa inakuja dunia mtasema jamaa aliitwa Mbarikiwa, alijipa, alipewa na nani? Nilipewa na Mungu. Hilo jina alinipa baba mzazi wakati ameelewa. Wakati ameelewa akasema Uju John Nsajigwa, Mbarikiwa ni Nsajigwa, ni lugha ya Kinyakyusa. Uju John Nsajigwa. Sio yeye aliyetoa hilo jina, Mungu alilitoa yeye mwenyewe. Saa inakuja wakati mtakapotimiza hicho mnachosema kumkomoa, mtakaposema kweli huyu alikuwa ni Mbarikiwa. Angalia jina linakuja kugongana na haya mengine. Na nimenyooka mimi, hata kama nimepotea na kufa wakati nimesimamia msimamo mwingine. Umeanza kupotea, nimeanza mimi tangu 2010 mwishoni nahubiri kwenye redio, kila nikitoka kwenye redio najua gereza inaningoja. Nimeanza. Wewe si limbukeni tu wa kupata simu. Ni limbukeni tu ndio umepata kisimu cha touch, ndio umeanza kunijua jana juzi. Umeanza kupotea. Uliza 2011, 2010 mwezi wa 12 nimepeleka kipindi redioni. Mwezi wa 11 wa 12 nimepeleka kipindi redioni, kipindi kinaisha na ngojea kufungwa. Mwaka 2011, 2012 uliza. Uliza Radio Baraka kwa nini waliniondoa? Uliza Isaac Mpayo, yuko ITV sasa hivi, alikuwa Radio Baraka. Waulize. Kaifanya kikao, wanasema hapana, huyu ni wa kweli, ni wa kweli, lakini sasa anatuingiza hasara, wanaweza kutupa hela nyingi, ni hawa na wajanja wajanja hawa. Uliza. Uliza kwa nini niliondolewa Radio Baraka. Uliza kwa nini niliondolewa Radio Ushindi. Uliza. Nimeanza kupotea leo. Nimeanza kupotea leo. Nimeanza kupotea leo. Mbarikiwa kaanza kupotea leo. Hatari zimeanza kumkuta leo. Si ulimbukeni tu wa kisimu cha tachi umekipata jana, umekipata juzi. Nilikuwa napenda nyimbo zako, sasa nafuta. Unamkomoa nani ukifuta? Unamkomoa nani? Unaweza kumbadilisha nani kwa kufuta nyimbo? Unamkomoa nani? Futa. Futa. Unajisumbua tu. Unge hide channel usifuatilie. Mjinga huwezi kumfuatilia muda mrefu. Unge hide channel. Unaifuatilia kwa sababu inaongea na roho yako. Naanza kupotea leo. Ulize 2001 nimeenda Rugombo kule kuhubiri kanisa la PCG. 2003 nimeenda Lutheran Katumba pale. Uliza misimamo. Mimi kila nilipokuwa naongea kwanza mchungaji aliyekuwa analea kwanza nimepotea, nimeisha. Mimi mchungaji alikuwa hawezi kunipa kipindi. Anajua nitaharibu kanisa. Atawapa wanaompindua, watakaompindua, watakaomfanyia vituko. Hawezi kunipa mimi. Uliza. Uliza. Nimeokoka mwaka 2000 mwezi wa 11. Tangu niokoke, kila nikiongea, kila mtu alisema, ah! Niliondoka dini ya Moravian. Niliondoka macho makavu. Ninasoma andiko Ezekiel 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. E nyumba ya Israeli, kwani unakaa katika nyumba iliyoasi? E mwanadamu, toka wakati wa mchana, labda watafahamu ni nyumba iliyoasi. Chukua vyombo vyako wakati wa mchana. Ezekiel 12. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Pana mapatano gani kati ya nuru na uasi? Nuru na giza. Toka katikati yao, ukatengwe nao. Nilitoka Moravian mchana kweupe, macho makavu. Kila aliyekuwa anaondoka walikuwa wanamfuatilia kwenda kumshawishi. Mimi hakunifuatilia hata mmoja, kwa sababu aliyekuwa anakuja na mlisha maandiko anageuka naye anaanza kufika mara, kumbe huko tumepotea. Hakunifuatilia hata mmoja. 2001 mwezi wa kwanza, Tukuyu kule Ndembera ndo nimetoka. Uliza, nani alikuwa ananigeuza mimi kirahisi? Na nani alikuwa ananigeuza katika jambo jema nalolijua? Nani alikuwa anageuza kirahisi? Je, Unitishie mimi leo, nimeanza kupotea leo. Tangu 2001 watu wanasema nimepotea. 2002, 2003 unaanza kupotea. 2004 unaanza kupotea. 2005 unaanza kupotea. 2007 nikahama dini ya PCG. Kwa sababu alianza kuhubiri michango sadaka, michango sadaka, michango sadaka na roho za utambuzi tu. Umepotea, unakufa, unaangamia. Unabii wa kila namna, amezini, kaanguka, kaoa, amezini, kaanguka, unabii wa kila namna ulitabiri, amepotea, afiki mbali, anakufa, anaangamia. Nimo tu. 2009 na 10 nikaanza kuhubiri redioni. Ameanza kupotea, sio kama alivyokuwa naimba Efeso Quartet. Imetoa albamu ya kwanza mwaka 2003, Efeso Quartet. Ngeni mmoja wa gari moshi, guwatili nguwe sita mwana. Ameanza kupotea, sio kama alivyokuwa 2003, ameanza kupotea, ameanza kupotea. 2004, 2011, 12 ameanza kupotea, ameanza kupotea. Unanunua kiredio, kila aliyekuwa anarudia ananunua kiredio, anaanza kusikiza, kaanza kupotea. Sasa hivi mnaonunua visimu, kaanza kupotea. Limbukeni tu wewe, umenunua kisimu juzi, kaanza kupotea. Ulikuwa vizuri lini? Si ukuwa na kisimu. Kuna injili na ubiri ni ngeni hapa. Kuna maneno naongea ni mageni hapa. Kuna maneno naongea ndio nimeanza leo kuongea hapa. Kwa nini unahubiri makosa? Mungu wetu, Mungu wenu, sio Mungu wangu mimi. Huyo mtu ni mwema sana kuliko akina Petro. Sikia hawa walionya, ni mwema sana kuliko akina Petro huyo. Asikosolewe. Mwema sana kuliko akina Petro huyo. Tusitishane. Wengine kuto kuongea makosa kama hivi ndo dhambi. Damu ya mtu huyo itatakwa mikononi mwangu. Mimi kuto kuongea makosa ya huyo Mungu wako wewe, mimi ndo dhambi. Mimi kwangu ndo dhambi. Kwani utanihukumu wewe? Wewe una uwezo wa kuniua mwili. Unaweza ukaniua mwili huu, ukanitia jela mwili huu, lakini roho huna cha kufanya nayo. Huyo Mungu wako wewe ni mkuu kuliko Mungu, kuliko akina Petro. Akina Petro alionywa. Nikusomee maandiko Galatia 2 hapa. Galatia 2 mstari wa ngapi? Mstari wa 11 mpaka 14. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, na alishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa kila pamoja na watu wa mataifa, lakini walipokuja wao akarudi nyuma, akajitenga huku akiogopa waliotahiriwa. Na huku na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, na alimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini uwashurutishe mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Na alimwambia Kefa mbele za wote, na alishindana naye, na alimwambia mbele za wote, mbele za wote, na alimkemea, alistahili hukumu. Mungu wako huyo, huyo Mungu wako, huyo Mungu wako huyo ndo hataki kuambiwa makosa. Huyo mkamilifu sana. Ah, mchungaji mbarikiwa, unamkosoa na huyu katika picha za waliochochora, walioharibu, na huyu naye huyo ni Mungu kwako wewe. Yani huyo ni Mungu kwako wewe, kwako wewe huyo ni Mungu, kwangu mimi huyo ni mwanadamu. Huyo ana makosa, huyo anatakiwa kukosolewa, anatakiwa kuambiwa, anatakiwa kufundishwa, anatakiwa kukemewa. Ngapi? Ndio maana hausajiliwi, ndio maana hawajakusajili. Kwanza hujui tu, hujui tu. Mimi walishanisajili kitambo, hawakuelewa na wao. Tumekuja kuelewa nao huku mbele. Sasa hivi wanaanza kusema usajili wako uliisha muda wake. Hey, mara hujasajiliwa, mara tumeelewana huku mbele, kumbe kitambo.
Sajili bila kuelewa. Hujasajiliwa, hujasajiliwa. Hata nisiposajiliwa. Yesu alisajiliwa. Hata nisiposajiliwa, unataka nisajiliwe nini? Nisajiliwe vya uongo? Nisajiliwe katiba ya unyanyasaji, ya uporaji? Hiyo ndio sisajili hiyo. Sisajili kanisa ya kupora watu, katiba ya kupora watu, katiba ya kusomea uchungaji. Hiyo sisajili hiyo. Sisajili hiyo. Sisajili hiyo. Mimi sisomi. Kusoma ni kuondoa maana ya Injili na Biblia. Hii Biblia waliohubiri hawakusoma. Sisomi. Sisomi, nilikataa, sisomi. Na hakuna kulazimisha. Yaani hakuna brother. Ndio maana hujasajiliwa. Sasa sijasajiliwa. Mbona nimehubiri miaka zaidi ya 4. Nakuja kuamka leo. Nakuja kuamka leo. Hujasajiliwa. Nimeshamaliza kazi. Yesu alisajiliwa, mstari wa 28, Marko 11. Wakafika Yerusalemu tena na 27. Wakafika Yerusalemu tena, hata alipokuwa akitembea hekaluni, walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee. Wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Na ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya? Yesu akawaambia, nitawauliza neno moja, nanyi mnijibu, kisha nitawaambia ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Nijibuni. Akasemezana wao kwa wao, akasema ulitoka kwa, tukisema ulitoka mbinguni atasema mbona basi hamkuamini. Ila tukisema ulitoka kwa wanadamu, waliogopa watu, maana watu wote walimuona Yohana kuwa nabii halisi. Wakajibu wakasema hatujui. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Come on. Hujasajiliwa. Nani amekupa mamlaka ya kuhubiri? Nani aliyenipa mamlaka ya kuishi, haki ya kuishi, na aliyenirudisha kutoka kwa wafu nikaongea ubaya na makosa ya watu, ndiye aliyenipa mamlaka ya kuongea haya. Wewe una gereza kubwa, nifunge. Una mahali pa kunitunza, kanitunze. Ukiniachia kanisani, ukiniacha hai, niko kanisani au gerezani. Ukinitoesha au Mungu akaruhusu niondoke, kwa maisha yangu Kristo ataadhimishwa. Kwa mauti yangu Kristo ataadhimishwa. Kwangu kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye heri afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya tabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ndiyo maana neno Maranatha.